Mwambie sio vile unavyoona. Kuna uwezekano mwaka huu ambao umepita, mwaka wa 2019, ulipita majaribu mengi, ulipita vita mingi, ulipita magonjwa, kuna baadhi ya mambo mengi ambayo ulipitia. Nataka nikutabirie usiku wa leo, nikwambie mwaka huu ambao Bwana ametupatia, anatuambia tusiangalie macho nyuma, kwa sababu kile amekusudia kufanya sio kupitia yale mambo tumeyaona, sio kupitia yale mambo tumeyapitia, sio kupitia zile hali ambazo tumekutana pamoja nazo, lakini nasema atatenda kulingana vile imani yako ilivyo. Nasema imani yako, nasema mwaka wa 2020, nasema itaumba mambo, nasema kuna vitu zitatengenezwa, kuna vitu vitaubika, kuna vitu haziko sahihi, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa imani, wewe ni mtu ambaye imani yake ina ushujaa, nasema Bwana atatenda miujiza. Kuna promotion itakuja katika maisha yako, kuna kuinuliwa katika maisha ya mtu. Kama unasikia ukashout better hallelujah, sema Bwana Yesu, inua imani yangu. Wangapi wanasema imani ziinuliwe? Nasema aliye na imani kidogo kama mbegu ya haradali, nasema ataamuru milima itang'oka kutoka ng'ambo moja itatupwa mpaka ng'ambo nyingine. Nasema sio kwa vile unavyoona, nasema imani itafanya kazi. Kama unanisikia ukashout better hallelujah. Glory. Neno linasema ya kwamba sio kupitia vile tunavyoona. Unajua saa hii ukianza kuangalia na macho utavunjika moyo. Eh? Ukianza kuangalia na macho utavunjika moyo. Utaangalia mashamba uone imeisha. Mungu ananiambia nikuambie, usiangalie kwa macho. Mungu atakupatia shamba lako. Ukiangalia manyumba utaona imeisha. Mungu ananiambia nikuambie, wacha kuangalia kwa macho, angalia kwa imani, kwa sababu imani kuna mambo inaumba. Labda kuna mtu ambaye amekuwa disappointed, kuna mtu ambaye amekuwa frustrated the year 2019. Nasikia nikuambie katika jina la Yesu, usiangalie kwa macho tena, nasema angalia kwa macho ya imani, kwa sababu there is something good, there is something new that the Lord is about to do. Kama uko pale nasema Bwana, kuna jambo jipya utanitendea. You can shout a better hallelujah. Glory. Hatuishi kwa kuona. We don't live by sight. We live by faith. Mtume Paul anaposema maneno haya, Bwana apewe sifa. Kuna kitu anasema. Anasema wapendwa, I want to encourage you. It doesn't matter mumepitia battle za aina gani. It doesn't matter mumepitia mambo aina gani. Kuna wengine wamepitia.